Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Tuko tariki 22 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026, ambao kabisa nimekuwa hapa nikikaa chonjo pembeni yenu ili kwamba tupate kuongelea mambo jinsi ilivyo. Mnasema muko namna gani mahali pote ambapo mnapokuwa nyinyi? Na mimi hapa ni mzima, tumepumua, tumeona tena kupumua, tunasema asante sana kwetu sote ambao tumeona kupumua kabisa. Hakuna kitu ya mzuri saa vile kulindwa na Mungu na kupata ruhusa ya kupumua. Hii ni kitu ya mzuri sana tena sana tena sana kabisa, wandugu wapendwa. Bitu binakuwa matata ngambo yote, bamama ya Kinyamulenge bale bote muliona pale mu Plaine de la Ruzizi, bote bamingi ndani yao ni basoda, banaanza tembea na ma PKM, donc biko bien grika, biko bien fringué, kikwembe yake na PKM yake kumugongo, donc ni kusema ce sont des soldats. Bamingi mwabo banaweka mabunduki na bamingi mwabo ni baaskari. So ni kusema watu wengi ni lazima tunajua kama bitu biko mubaya, bitu biko mubaya sana. Usalama umerudia mzuri ngambo za Uvira kabisa. Uvira kwa sasa usalama unaendelea kuonekana, donc maîtrise ya ville inaanza kuonekana, stabilité ya ville inaanza kuonekana. Ni kusema ba policiers, ba soda banaanza kuleta usalama, na bale batu benye balikuwa banaonekana kwamba ni bamwizi kwenda naingia manyumba ya batu banakuwa maîtrisés. Tunasema merci sana kwa Fatshi Béton pamoja na gouvernement yetu. Aha. Bamama balikuwa banalia barudie Uvira, kumbe ni bapiki. Selon source yetu inasema kama babengi bamama benye balikimbia ni babibi ya basoda ya bale ba M23. Pili, na bote banayua kupigana na bunduki, ndio kwa maana banalomba kwamba barudie Uvira baende bapigane. Kurudia biko banasema, abaseme barudie Uvira baende baikale, hapana. Banasema babarudishe Uvira baende bapigane. Juu banasema sema batoshe, il faut banatosha bazalendo, il faut banatosha na FARDC. Manake ni vita. Juu hauta batosha tu kienyeji. Manake bale bamama banajiaminia kutosha bazalendo na kutosha FARDC. Unaona kama hapa bitu iko mbaya sana, il faut kukua kabisa makini na kuelewa mambo jinsi ilivyoendeka. Ndio kwa maana bamama banavala magunia, banavala ma PKM. Kuna mama iko napiga chingoma, shene, unazungurusha shene mama, mama kabisa, na ye kukinywa yake kunatoka nyimbo ya Mungu, mais kumkono kuko moto. Ah, bamères yetu munatuua sana kabisa. Tena bamama, ni hatari kabisa. Si hatuyayuaka kabisa, hatuyayuaka kabisa kama wanaume wao walifanyaka nini kudunia. Juu mwanaume akikufa kuvita hakuna mwanasemaka. Ni mbuzi tu inakufa inakufia kubarabara. Lakini banamuke bakishimama, dunia mzima inaanza kasema, manake iko sawa banamuke njo omumo bale njo batu ya nguvu kudunia. Ukutanane na soda wa mwanaume, usikutanane na soda wa mwanamke. Banamuke ni faux batu, manake mimi nakwambia banamuke ku vitu ya vita ni ba danger. Lakini unaona kama mambo iko mzuri kidogo. Tunashukuru sana kabisa wandugu wapendwa. Tunaendelea kabisa na kuwapatia habari zetu za siku ya leo. Tutawapatia détail ya gisi gani réunion ilipitikana jana na mambo mengine yote tutaenda tunawapatia polepole, kila kitu kyote tutaenda tunawapatia, tunawaonesha Gisi gani réunion ilikuwa. Après la réunion de Sange et Bukavu, les cortèges des rebelles ont pris la direction de Lemera pour conduire une contre-offensive à Uvira. Aha. Donc ni kusema après avoir kufanya ile réunion ya Kamanyola, balienda Lemera juu baangalie kama banaweza pata gisi ya kufungula front mu Uvira. Donc ni kusema bazalendo mpaka sasa hivi abayajibia, banekala kimya. Red Tabara na M23 balikala fasi moya, banasema no, inafaa turudishe aba batu Uvira. Donc ni kusema biko banajiorganiser pale Kamanyola kusudi baangalie kama banaweza pigana tena na Uvira, lakini niwaambie kama force ya adui inakuwa chini sana, inakuwa kuma 40% kwa wakati ilikuwa kuma 85. Donc à partir tu ya kurudia nyuma mu Uvira 40% inaonekana kabisa adui anakuwa faible paske ba chef commandataire babo ba mingi balipigwa masasi mukichwa. C'est ça. Donc ni kusema bamepata cha mtema kuni, alors banaanza kujiuliza tutafanya je kusudi tena turécupérer Uvira. Mais mimi nabambia kama mai ikishamwangika hailogotewe tena. Déjà Uvira ni vile na Bukavu nayo à bientôt batatoka sous pression ya Amérique et aussi sous pression ya fe juu Bukavu inataka kuwa libérée. Balisema mu Bukavu abapendi masasi. Ukwe muzalendo, ukwe FARDC, ukwe M23, abapendi masasi tellement que M23 ayo inataka itoke Bukavu na masasi. Alors njo banasema hapa Bukavu, opinion internationale inasema hivi: retrait ya Bukavu ikwe calme tena poli, ifanyike kusiku kidogo na banatoka. Donc kutoka kwa soda wa M23 ni miniti kidogo, haiko hata vya mingi, ni miniti kidogo tu wanaweza toka, sa vile mliona kisi wanatoka Uvira. Donc ni kusema mwa hii semaine na ile semaine il faut kuonekane retrait Bukavu, na njo réunion ilikuwa vile banasema no, il faut retrait ionekane Bukavu. Pili, inafaa baende babakie kwanza Goma. Donc ni kusema ile mamaiti yabo bataizikia Goma, njo balikubaliana kama maiti zote za wale ba chef batazikiwa Goma, na nyuma ya kuzikiwa Goma mingine itaendelea kuonekana. Mwa ile mamaiti zilikufa Uvira, zibalibombardaka Uvira, kulikuwa mtoto wa Makenga, garçon wa pili wa Makenga, naye kumbe alikuwaka mu cadre wa aba ba M23 na alikuwa parmi ba chef benye balikuya kusikia ama kupana maoni ya Uvira. Ile réunion ilikuwa inaongelewa amo juu ya batafuta kuongea juu ya retrait, bakuwa nasema basifanye retrait, donc basitoke mu Uvira. Ilikuwa réunion yenye ilikuwa nataka kuwapatia nguvu za kubakia Uvira, na kulitoka ba colonel batatu benye balitokeaka Bugarama, Rwanda, na bengine balitokea Uganda, na njo kwenye huyu mtoto wa Makenga alikuwa Uganda, akakuya mwa ile sens ya kusema akuye apane morale militaire. Alors njo ile mulisikia sema ona Makenga naye alikufia ndani. Hapana, Makenga akukufia ndani, mtoto wake Jean Pierre Makenga, Jean Pierre Makenga huyu ni kijana wa miaka 21, ni mrefu zaidi, 21 kabisa, alikufia ndani.
Benye balishajulikana ku benye balikufa iko Carotte Linda, Jean-Pierre Makenga na Cishambo Marcel Cishambo na Oumbo Lukumbo wa Uganda na Habineza Jacques wa Rwanda. Donc bale ndio benye banaisha kujulikana kwamba bamekufa mwa ile attentat ya drone. Ile drone iliacha rage na aussi balikuwa 45 na kulikuwa na bazungu barisi benye balikuwa pale nabo juu ya ile madrone kamikaze zabo. Donc bali ni batechnicien ile madrone kamikaze, na ndio maana mnaona hakuna drone yenye ilishapanda tena kungambo ya adui. Donc unakutana kama bali ba déséquilibré mu niveau moya ya yulu, sababu bale batechnicien yabo ya drone nabo balikuwa mwele réunion balikufa. Alors njo maana hapa sai M23 inakuwa chai ya rangi, ishakuwa bui ya kupola. Donc ni kusema ile nye muko munasikia sema oh, tutarudia Goma, tutarudia Uvira, tutarudia ile ni ile machali ya mende, machali ya mende, mende kianguka aiangukie tumbo, inaangukia mugongo, kisha kushimama inashindwa. Ile wanaita machali ya mende ile kabisa ni vile. Kinshasa, John Tshibangu wa FARDC anaona ndolu, banamubeba naye ndolu. John Tshibangu inaonekana iko na collaboration na aba babwana ba M23. Mais depuis zamani nilibisemaka hapa na tungali ngambo za Rutshuru, wakati ambapo Peter Cirimwami alikufa, John Tshibangu alipiga magoti akasema non, tous sont des Congolais, il faut kuangalia aseme na bale wenye bale banakuya nabo ni ba Congolais, ndio vile alisemaka. Alors tulifanyaka détail hapa kabisa, John Tshibangu naye kabisa banamtia ndani hivi, naye anakuwa hakukwake pomba ku gouvernement hivi bote bale basoda bote balitumikaka na RCD bale bote batie ndani bote, make kusikose hata umoya. John Tshibangu huyu kwana anakamatiwa na bengine bote bakamatiwe, donc bote bote bakamatiwe, donc bote tu bale bote benye balikuwa ka RCD bote ni bamwizi na bote ni batraître. Mukomini ya Bukavu jana ma 20h kule makote ya Muumba kulipitikana ka événement kamoya mwene mabusiku mwene ma 20h30, kuko gari ya bisi yenye ilipita ile ngambo ya kule. Sasa basoda M23 bakaiona, bakaifatilia gari ile, bakaifatilia na jeep ya basoda juu unaiwa kule kulikuwa sécurité moya ya nguvu sana, ya nguvu, mi nakwambia, njo kwenye bashefu bote banalalaka kule ngambo za Muumba. Muumba njo kwenye bale bashefu yote M23 banakuwaka na tunabajulisha kama M23 ikuwe na camp yabo inakuwa ni manyumba ya ba population kule Manyawera, Nguba, wapi, kisha banafanyaka njo kitu wanaita parade. Donc banaitaita kila mtu ngambo yake anapasha yua iko na consigne. Alors njo ni taka kuambia kama ba ile bisi ilikuwa inapita, banasema kama ilikuwa bisi yenye ilikuwa suspect kwabo, bakaona bisi inakata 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 inakata, tafutana na bisi, bisi kapotea. Banajiuliza bisi ilienda wapi? Na ile bisi inaonekana kama ilikuwa inayala mabunduki selon abo gisi banasema Njo boga ikabakamata mwele fasi, njo baliyala muvile mzima juu ya boga jana na ma 20 heures. Donc unaona kama hawa wana déjà biko na boga. Kukoleji alfajiri tulipata habari kama ba haut cadre ya Sarambwe balifanya réunion pale jana, banafunzi bote wakabatosha. Tulibambia kama déjà pale kukoleje kulipitikana kabisa réunion, kulikuwa kabisa kitu wanaita sécurité. Donc hii ngambo ya Nyalukemba kulikuwa sécurité moya ya nguvu sana, na huku ngambo ya mbele, donc kuanzia place Mulamba kwenda mpaka pale ku Estonac kule kote ilikuwa ni sécurité, na nyuma ya collège, donc presque mu coin zote pale ewane kuko bazazi, kuko hata bazazi wenye walikuwa wanaleta watoto masomo akabarudisha. Donc ni kusema nyuma ya collège, mbele ya collège, pembeni ya, donc kote yote na njia ya kwenda kule kuma nyumba ya ba nani ya ba MONUSCO kule kote kulikuwa kabisa hatari, sécurité moya ya nguvu sana. Banasema non, il faut pale kuchungiwa ya na kulichungiwa kabisa, puisque ba Corneille Nangaa bote walikuwa pale, ba Moise Nyarugabo balikuwa pale, ba Bertrand Bisimwa, donc M23 yote presque ilikuwa Goma, ilibakia mu mikono ya ba administrateur na gouverneur wa Goma na Willy Ngoma ku sécurité ndio alikuwa anabakia Goma, mais wengine bote ba administrateur politico bote balikuwa kule na kwa ajili ya kuongea juu ya retrait ya Bukavu na kuongea gisi gani ile mamaiti yao itazikiwa na kuangalia gisi gani banaweza fanya avance mungambo ya Butembo, hein? Donc ngambo za Butembo, donc ni kusema banataka jiretirer mu Sud Kivu juu banakutana Sud Kivu iko kankala, banasema non, Sud Kivu tunaweza malizikia mu Sud Kivu juu hatuna batu ba kutuweka. Donc ni kusema abana mabouclier, population bouclier, na bale benye biko banabaonesha manjia biko na babeba banabasukuma munjia za kwenye batakutanana na bazalendo. So unakia jikutana sasa banakosa gisi gani ya kufanya, Banakosa kwenye bataanzia, njo banasema il faut banajiretirer mu niveau ya Bukavu, banabakia Goma. Goma bataenda bapigane ngambo za kule Kalehe, banapigana Mkashebere, banakamata banaangukia mukisang munani mu banaangukia mubeni Beni, Butembo, Butembo banakatia pale juu banapenda bafike mpaka ngambo za Ituri kule, kisha babakie Goma. Donc Goma ako kusudi batoke takuwa nguvu, lakini tuko nayua kama kila kitu kyote Mungu ndio anakipangaka, na hivi vyenye tuko tunafikia ni Mungu ndio mwenye kunapanga, eh? Tunafikia mpaka mtoto wa Makenga, butumbutumbu ya Makenga inaishia pale. Donc unaona kama hii ni kitu moya ya mzuri sana yenye ilifanyika. Donc na shie tunaanza ona kama kumbe vyote vinawezekana, Donc vyote vinawezekana kudunia. Mtoto wa Makenga aliisha, alikufia pale Uvira. Njo Makenga ashasirika, manake mimi nakwambia shapata levimbo moya ya danger. Donc Amerique, President Trump anaendelea kusisitiza kusema ya kwamba Uvira inapasha kuwa libérée mu niveau yote totale na plaine de la Ruzizi jusqu'à Bukavu. Sasa bamama ya Banyamulenge banaanza tukanana kumedia, eh? Bamama ya Banyamulenge banaanza kutukana batu Uvira mubaya, banaanza sema seme no Babembe Babembe inafaa banaisha bote. Kama abo njo baliumba batu, njo hatuyaiwaka, mtatuambia nashi kama baliumbaka batu juu abo wanaanza sema oh, Babembe inafaa Babembe banamalizika. Ok, pas du tout, Babembe banamalizika, we sasa utakuwa wanani, eh? Donc ni kusema ile nyenye muko munasema, ile yenye muko munasema ni nyie njo muko munasema vile, hayakuwa Mungu, hapana. L'homme propose, Dieu dispose. Nye munaweza pangia Babembe, kumbe Mungu neko napanga bizuri ku Babembe. Ponda subscribe, fanya share pa mama, papa, fanya share ama partage na ujiabonner, kisha ufanye commentaire yako. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Asubuhi njema na tuanze mchana njema.